Sehemu ambazo swala ikikupita si lazima urudie, yaani hautakikani kurudia au kufanya kadhaa, kulipa swala yako. Nukta ya kwanza au sehemu ya kwanza ni kwamba mwanamke ambaye yuko katika siku zake za hedhi, akipatwa na hedhi, swala yake inakuwa ile imempita katika siku au wakati wa hedhi, hana ulazima wa kurudia na kulipa tena. Hapo Mwenyezi Mungu amemuondolea. Pili, swala ambayo pia imempita mwanamke akiwa katika nifasi, yani katika siku za uzazi, damu ya uzazi, nazo huwa ni kama kuanzia yani mara moja, yani sekunde moja iweze ikatoka ikaisha na au ikaendelea mpaka siku 10. Na pia hedhi ni kuanzia siku 3 mpaka siku 10. Hizo ni siku ambazo anaruhusiwa, akipitwa basi ndio hivyo. Jambo la tatu ni mtu ambaye amepitwa na sala au ni alikuwa si Muislamu, alikuwa ni kafiri, na ukafiri wake yani kwamba amezaliwa katika ukafiri, yani sio katika familia zile, yani kwamba alikuwa Waislamu alafu kisha wakaritadi alafu ndio akarudi kwenye Uislamu. La, kama aliritadi na alikuwa amezaliwa katika Uislamu, huyo swala zake akirudi kwenye Uislamu lazima alipe. Lakini huyo ambaye amezaliwa asili yake alikuwa si Muislamu, hata ingawa pia kulingana na sheria ni kwamba anadaiwa, lakini kwa sababu ya kuwa yeye amesilimu kutokana na hali ambayo ilikuwa si ya Uislamu, amesamehewa na hana kudaiwa swala zake zilizotangulia, zilizompita katika hali hiyo ya kufri. Jambo la nne, swala ambazo zimempita mtu katika hali ya wendawazimu. Mtu akipatwa na wendawazimu kwa muda wote ambao atakuwa ni mwendawazimu, swala zile ambazo zinampita zinakuwa basi akirudi akili yake hadaiwi tena swala hizo. Ya mwisho ni kwamba mtu ambaye amepitwa na swala katika hali ya kupotewa na fahamu, yani hayuko katika ulimwengu huu, yani amepotewa na fahamu, sio mlevi, la, mtu amefaint, amepatwa na koma na hali kama hizo, yani fahamu zake zimempotea kabisa, huyo akirudi swala zake hadaiwi tena.